Shalom, karibuni siku nyingine tena, tunawapenda sana. Karibu watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii, watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Karibuni, tunawapenda sana na Mungu awabariki. Karibu watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii, tunawapenda sana na tunatambua uwepo wenu. Kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu, karibu sana, tunakupenda. Bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Tunatambua uwepo wako, tunatambua uwepo wa kila mmoja. Karibu HEALTH LIFE TO YOU. Basi leo tena karibu, tumekuandalia ramsa tamu kabisa, ramsa nzuri kabisa. Karibu, usilale wala usisinzie, kuwa makini kabisa, usikilize ramsa hii ambayo imeletwa mbele yako. Labda kuna mtu ambaye anaweza akawa haelewi maana ya ramsa. Ngoja niseme kwa ufupi, ramsa ni maigizo au ni vichekesho. Ramsa ni namna ambavyo inakuwa ni maigizo au ni vichekesho. Karibu, tunaendelea na ramsa hii, tupo pati ya pili. Karibu, kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu fuatilia ramsa hii na Mungu awe pamoja na wewe. Kwa pamoja tunajifunza. Mwenyekiti akasema, he? Mwenyekiti akasema, si ulisema kwamba hauna mchepuko? Si ulisema kwamba hauna mtu mwingine? Leo imekuwaje? Amemkamata mke wake. Baada ya kumkamata mke wake, huyo mwanaume mchepuko akakimbia. Alivyokimbia, mwenyekiti akaendelea kumpiga mke wake, akampiga mke wake, akampiga, akampiga, akampiga. Baada ya hapo mke wake akaondoka huku analia machozi. Alivyokuwa anaendelea kulia machozi, mwisho wa siku akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani, amekaa, ilivyofika saa 9 jioni, akaamua kutoka pale nyumbani akaenda kuchota maji, kwa sababu ilikuwa ni mbali mbali kidogo na huko wanakochota maji. Kwa hiyo akaenda kuchota maji. Baada hapo sasa, alivyokuwa anaenda kuchota maji, kumbuka mume wake nyumbani hayupo. Kwa hiyo alivyoenda kuchota maji huyo mama, na yeye akapata kaumbea, akapata kaubuyu ubuyu kuhusu mume wake. Watu wakamwambia, mume wako ametoka hapa sasa hivi. Twende, twende hivyo hivyo jinsi ulivyo, twende, twende. Watu wambea wambea, wanawake wambea wambea, wanawake wenye viropo viropo wapo, haleluya. Kwa hiyo wakamchukua huyo mama kabla hajabeba hata maji yake, wakampeleka huko ambako huyo mume wake mwenyekiti aliko. Na yeye akakutana naye jinsi ambavyo alivyo, na yeye yupo na mchepuko wake, na yeye wapo wanaenjoy, wapo wanalishana keki, wapo wanakula pamoja. Mwisho wa siku wakajikuta wanaendelea kucheza kwa pamoja. Walivyokuwa wanacheza kwa pamoja, mke wake akajitokeza pap, mwenyekiti moyo ukadunda pap, mke wake moyo ukadunda pap. Mwisho wa siku sasa mke wake hakuongea chochote, mwenyekiti akabaki tu, yani kama anataka kuongea ila anashindwa. Anataka kuongea lakini sauti inakuwa inakata. Anashindwa, anasema tu, anakuwa hana namna ya kuongea chochote. Kwa hiyo basi mke wake akaondoka, akawaacha vile vile. Na mwisho wa siku sasa, kabla mke wake hajaondoka, ngumi zikaanza. Ngumi zikaanza kwa sababu mwenyekiti alimdanganya huyo mchepuko kwamba sina mke, nipo peke yangu, ninaishi peke yangu, kwa hiyo ninakupenda. I love you sweetheart, I love you my honey, I love you, I love you, I love you. Kwa hiyo huyo mwanamke akashangaa, he? Kwa sababu huyo mama alivyokuja pale, jinsi ambavyo alivyokuja tu na wale majirani ambao alikuja nao, yule mwanamke ambaye alikuwa anacheza naye alijua kabisa huyu ni mke wake, kwa sababu aliita kwa hasira, mme wangu, akaita mme wangu. Kwa hiyo yule mchepuko alivyosikia hivi akashangaa, he, kumbe huyu amenidanganya. Ngumi zikaanza. Baada ya ngumi kuanza, Mke wa mwenyekiti kabla hata hajaondoka na wale majirani, majirani akaona inakuwaje hapa? Nini kitu gani kimetokea? Basi ikabidi na wenyewe waingilie. Akachukua kuna jirani mmoja akaja na kisu, jirani mwingine akaja na ndoo la chooni, jirani mwingine akaja na sufuria ukoko ya ugali, yani ugali amepika ugali, sasa yale maji ya ukoko amekuja nayo. Mwingine akaja na mfagio, mwingine akaja na mopa, mwingine akaja na dekio, mwingine akaja na mswaki, kwa maana kwamba wale ambao walikuwa wapo bafuni wanaswaki walivyokuwa nasikia hizo kelele, akaja na mswaki mdomoni au kuwa anaswaki huku anakuja. Mwingine akaja amebeba sufuria kichwani, mwingine amebeba dawa ya meno, lakini pia anakuja na mtoto mdogo ambaye amebeba ugali, tonge la ugali anakimbia nalo koko koko koko. Mwingine amebeba poda, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanajiandaa kwenda kazini. Mwingine amebeba poda, mwingine amejipaka tu, yani amejipaka nusu uso amekuja. Kwa hiyo ikawa ni shida, yani ukibaki, yani unawaangalia wale watu ambao walikuwa wanakuja baada ya kuona ugomvi unaendelea, yani kila mtu anashangaana na kila mtu anamcheka mwenzake, kwa sababu kila mtu kwanza, hata ukiangalia wamama wengine walivyokuwa wamefunga, mwingine amefunga yani kwa kweli amefunga kabisa nusu uchi kabisa, kwa sababu jinsi ambavyo wanavyosikia kwamba kuna mtu jamani, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu kamtapeli mwenzake, kuna mtu. Kwa hiyo basi mwisho wa siku sasa watu wote wakajikuta kila mtu kila ambacho amekishika anamrushia, kila mtu amekishika, wakawa sasa mwisho wa siku hawaelewani kabisa. Kwa hiyo sasa ndoa ikawa ndoano, ndoa ikawa haina furaha. Ila sasa baada ya hapo sasa akatokea mama mmoja. Huyo mama ni mama ambaye Mungu kamjalia, ana mshepu kweli kweli. Amevaa mchuchumio. Ameenda kwa mama ambaye anapika vitumbua ili anunue vitumbua. Amefika pale kwa huyo mama ambaye anapika vitumbua, mama bado hajapika. Kwa hiyo akamwambia basi nasubiri, baada ya dakika 5 nitakuja tena. Huyo mama ambaye anapika vitumbua akasema sawa, nafanya haraka haraka alafu utakuja tena. Sawa sawa. Baada ya hapo sasa akapita kichaa. Kichaa alivyokuwa anapita alikuwa ni mkorofi kweli. Yaani kichaa amekuja kwanza amevaa vibaya, alafu amevaa vibaya anachukua vijiti, anachukua vitu ambavyo anakutana navyo anamrushia yule mama ambaye anapika vitumbua. Anachukua hiki anamrushia, anachukua hiki anamrushia. Kwa yule mama alikuwa hana hata amani kabisa, kwa sababu huyu kichaa kwanza anavyopita huku anajifanya kama anacheza, anapita anamvuruga kabisa mama ambaye anapika vitumbua. Mwisho siku akaja mama ameweka vitumbua jikoni, huyo kichaa akaja akapiga teke, lile jiko likaanguka chini na vitumbua vyote vikaanguka. Kumbuka yalikuwa ni mafuta. Yule mama ambaye anapika vitumbua akaluka akakimbia. Kwa hiyo huyo kichaa akaenda zake. Baada ya muda kidogo akapita mlevi. Alivyopita mlevi akaanza kuongea akasema, haha, dunia kwa kweli ina mambo yake. Yaani wewe unakuwa na mchepuko, yaani wewe unakuwa na mchepuko na mume wa mwenzako, lakini pia unakuwa na mchepuko na mke wa mwenzako. Sasa hiyo ndoa itakuwaje? Hiyo ndoa itaendeleaje? Huo upendo wenu mtauendelezaje? Na watoto wenu je, sio wanawategemea? Jamani, badilikeni basi. Mimi ninawapenda sana. Ninawapenda. Ninawapenda sana yani. Badilika yani. Yani wewe mwanamke wewe mwanaume wewe. Badilika, yani badilika. Kumbuka kwamba huyo mlevi ambaye alikuwa anapita anaongea hivyo, watu wapo wanawashangaa. Yule mlevi ambaye alikuwa anaongea hivi, kuna watu ambao walikuwa wanamshangaa huyo mlevi anaongea mambo ambayo ni ya kweli kabisa.
Watu wanabaki kumshangaa, he? Wanashangaana watu, wanasema ha, yalikuwa hayo, he? Yalikuwa hayo jamani. Basi pamoja na kwamba huyo mlevi alivyotoka sasa, yule mama ambaye alikuwa ni kilopolopo, yule mama chaumbea cha mtaa, mama chaumbea wa mtaa sasa, mwisho wa siku sasa, baada ya ule ugomvi wote, watu kugombana, baada ya siri kuvumbuka, yule mama sasa wakamuita, wakamkarisha, yupo kwenye duara, watu wamemzunguka. Kwa hiyo yule mama ikabidi sasa wamshauri na wamlazimisha aombe msamaha. Baada ya hapo sasa alivyoomba msamaha, mwisho wa siku sasa kila mtu sasa akasema mimi nimemsamehe, mimi nimemsamehe, mimi nimemsamehe. Kila mtu akasema mimi nimemsamehe. Basi baada ya hapo sasa ndoa zikaanza kutengenezwa tena. Kwa hiyo mwenyekiti na mke wake ikabidi sasa wacheze kwa pamoja, na wale ambao walikuwa wameibiana kumbe nao walikuwa ni ndoa moja. Kwa hiyo nao wakacheza kwa pamoja. Walivyocheza kwa pamoja nao walikuwa wamesameheana. Kwa hiyo wakacheza kwa pamoja, mwisho wa siku ikawa ni furaha, ni furaha kwenye ndoa yao. Basi unajifunza nini kwenye ramsa hii? Unachojifunza ni kitu gani kwenye ramsa hii? Kwanza kabisa, jamani, upendo, uvumilivu, kuheshimiana ni jambo ambalo linahitajika sana. Lakini pia kumjali mwenza wako. Lakini pia msaidie mwenza wako kama ana shida, ana changamoto, msaidie. Kwa sababu mpaka mtu anatoka mchepuko anaenda nje, kwa maana kwamba kuna shida kwenye familia hiyo. Labda pengine humtimizii haja zake au humsaidii kwa chochote, au labda pengine ni tamaa tu. Kwa hiyo kama ninaongea na wanandoa ambao mnanisikiliza, au kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano na wanatamani kuingia kwenye ndoa, kuwa makini sana, kwa sababu ndoa jinsi ambavyo Mungu aliiumba inamaanisha kwamba ni upendo katikati ya watu wawili na wanakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kati ya hao watu wawili wanakuwa wanasaidiana kwa kila kitu, wanakuwa wanasaidiana. Lakini kama mmoja akiwa kinyume na wenzake, shida inakuwa inatokea. Kwa hiyo jamani, ndoa ni upendo, ndoa ni furaha, ndoa ni uvumilivu, uaminifu, na kwa ujumla ndoa ni kusaidiana. Haleluya! Basi pamoja na hii ramsa, karibu kwa comment, karibu kwa chochote ambacho umejifunza, lakini pia kama unataka kushare chochote. Ramsa hii imeletwa kwenu nami GETRUDE KOMBA. Karibu, tunawapenda na Mungu awabariki sana.